Tarajia kolabo kati ya Uganda na Tanzania hivi karibuni. Ni baina ya Pallaso ambaye huyu jamaa kwa sasa ameonekana kukubalika sana nchini Uganda. Amekuwa akipiga show back to back na zote zinakuwa zimejaza. Hivi karibuni alikuja hapa Tanzania, ana ngoma yake inaitwa Zari ambayo ameimba kwa Kiswahili 100%. Alipokuja Tanzania, miongoni mwa watu ambao ameingia nao studio ni Marioo. Leo ameshare picha hizi hapa akiwa na Marioo studio na akaandika "Real great family I met. Marioo, vibes were so high", akaweka emoji ya fire. Real recognize real. Uganda x Tanzania. Kwa hiyo tarajia kolabo hii kati ya Marioo pamoja na Pallaso Music. Huyu jamaa ni mdogo wake Jose Chameleon. Picha kadhaa hapa ameziweka na inaonekana kweli ilikuwa ni vibe katika hizi studio na ni studio za Aba Music. Ni nadra sana kiukweli kupata kolabo kati ya Tanzania na Uganda, majirani, lakini nadhani swala la lugha, kwa maana ya kwamba Uganda sio watumiaji wakubwa wa Kiswahili na sisi ndio hivyo, imekuwa ni moja kati ya sababu kwa nini Tanzania na Uganda hazifanyi kolabo sana. Lakini ni vizuri kuona hivi kwamba Pallaso anapenda kuhakikisha kwamba pia anafanya kolabo na Tanzania, na unaona hata anatumia pia wakati mwingine Kiswahili katika muziki wake. Hiyo imekuwepo katika familia yao, kwa maana ya mtu kama Weasel pia amekuwa akitumia Kiswahili mara kadhaa. Kaka yao Jose Chameleon naye vile vile amekuwa akitumia Kiswahili. Kwa hiyo hii familia kina Mayanja imekuwa ikipenda sana kutumia Kiswahili kwa maana ya ku-unite East Africa. So can't wait kolabo hii kati ya Marioo pamoja na Pallaso.